Ni sadaka zetu za yatima na
Kikundi cha kuwaleta watu kwa Yesu tumetoa sadaka kwa ajili ya kituo chenu cha watu yatima, wapate nafasi ya kufurahi. Tumetamani tufanye kikubwa zaidi, lakini kwa neema ambayo Mungu ametupa tumefanya hivyo, tukiamini ya kwamba Mungu atatuinua zaidi na tutafanya zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana.
Mungu awabariki sana. Amen.
Mchungaji Praygod Manyanga, makabidhiano haya ni nini hasa ambacho mmewakabidhi na ni kwa nini?
Naam, ilikuwa ni siku nzuri sana ya kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu, lakini tukaona kwamba si tu kusema maneno, lakini pia tufanye kitu kidogo kwa sababu ya wajane na yatima. Na tulipata sadaka kidogo na vingine ambavyo tumeshaviandaa tayari kwa ajili ya kuwapatia. Tukaona kwamba inawezekana ikawa ni injili kubwa zaidi kwa hawa watoto, au ni mbegu ambayo tumepanda kwenye maisha yao. Wengine ni watoto waliachwa na wazazi wao, lakini tukasema kwamba inawezekana ikawa ni mbegu. Hawa watoto, hichi kituo ni cha kulelea watoto yatima, ni cha Kiislamu, ni kituo cha Kiislamu kabisa. Lakini tunachojua ni kwamba hakuna yatima wa Kiislamu wala wa Kikristo, yatima ni yatima tu. Kwa hiyo tukaona kwamba tupande mbegu yetu hii ya injili kwa hawa watoto. Tupandeje mbegu hiyo? Tupande mbegu kwa kufanya kitu kwenye maisha yao ambapo itawagusa. Tunafanya hivyo sio tu mara moja, kila mwaka tumekuwa tukifanya hivi. Mwaka jana tuliwaita watoto na tunashukuru sana hichi kituo cha hapa Mbagala Kizuiani ambacho yule mama na wasimamizi wake wamekuwa wakitupa nafasi ya kushiriki na watoto hawa katika ibada hii na kongamano la kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo sisi binafsi kama timu ya kuwaleta watu kwa Yesu tunaona binafsi ni kwamba ni mbegu ambayo tunapanda kwenye mioyo ya watoto hawa, ili kwamba hata atakapokuwa wakumbuke ya kwamba kuna watu wa Mungu ambao walipanda mbegu kwenye maisha yao. Inawezekana tupate nafasi ya kupeleka vituo mbalimbali na sehemu nyingine, lakini angalau kwa mara hii moja ambayo tumepata nafasi, basi tumefanya kitu kwa watoto. Ni kidogo, lakini tunaamini Mungu amekipokea katika jina la Yesu.
Kwa uchache, Mchungaji Praygod Manyanga, wewe ni mwenyekiti mwenza wa kundi la kuwaleta watu kwa Yesu. Una wito gani kwa jamii kuhusu hiki ambacho mmekifanya? Mmekula nao watoto hawa, lakini isitoshe mmewapa pia na vitu ambavyo wanaenda kuvitumia, fedha, vyakula na kadhalika. Lipi lako la kuzungumza na uongozi wa juu katika kuwasaidia watoto hawa na kuwakumbuka mara kwa mara?
Amen. Mimi niseme tu kwako mtazamaji unanitazama, ni kwamba Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba dini iliyo safi na isiyo na mawaa ni ile inayowajali yatima na wajane. Tunapohubiri injili makanisani mwetu, kule kanisani wako mayatima wengi, wako wajane, si tu kama kanisani, lakini wanatuzunguka maeneo mbalimbali. Hapa duniani tunapita, mtumishi wa Mungu, na kikubwa ambacho kitakuwa ni kumbukumbu mbele za Bwana ni yale matendo mema ambayo tunayafanya kwa watu. Kwa hiyo natoa wito tu kwa watu wa Mungu wote ambao tunahubiri habari njema. Sifa sio kuwa na magari mazuri na majumba mazuri. Sifa mbele za Mungu ni kugusa maisha ya watu ambao wakati mwingine wanamhitaji Mungu. Sisi ndio Mungu anatutumia kufanya kitu kwenye maisha yao. Kwa hiyo Mungu anahuzunika sana kuona ya kwamba tumejisahau. Kanisa la Mungu tumesahau yatima. Wakati mwingine anatamani tuwakumbuke hawa yatima na wajane katika dhiki yao. Biblia inasema kabisa kwamba mtu yeyote anayemkumbuka maskini na mwenye uhitaji anamkopesha Bwana, na Mungu atamlipa kwa tendo hilo jema alilofanya. Kwa hiyo tukumbuke tu ya kwamba tunapofanikiwa, Mungu anapotuinua, tumeanza huduma zetu zikiwa chini, zimefikia juu, tumeanza kupata sadaka nyingi. Zile sadaka sio tu kwa ajili ya kunufaisha sisi. Tukumbuke kwamba Mungu anatuhitaji tufanye kazi kama hizi ambazo zitamgusa yeye katika jina la Yesu. Na kazi ambazo zinamgusa ni kama hivi, kuhubiri Injili, lakini pia kuwajali hawa wajane na yatima. Tukumbuke sana, na wako watumishi wa Mungu wengi kwa kweli, mtumishi wa Mungu Musa, wamefanikiwa, wana magari mazuri. Mwingine utakuta ana gari labda ni V8 milioni 300, milioni 200. Lakini wakati mwingine kusikia kumkumbuka yatima hausikia akikumbuka. Mimi nataka nikwambie tu mtumishi wa Mungu, hebu kumbuka, usimsahau Mungu. Biblia inasema kwamba utakapofanikiwa sana usimsahau Bwana Mungu wako. Tunamkumbukaje Mungu? Tunamkumbuka Mungu kwa kuwatazama hawa yatima na wajane, lakini pia kwa kuambia watu habari za Yesu Kristo ambaye ni tumaini letu siku za mwisho.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.